Yo my people, welcome and welcome back again. Unajua si ati tulikuwa tumepotea, ni ile tuko we are back. Kidogo kidogo inaitwaje, it was a flu, headache kidogo, hata sauti bado haijarudi, but we thank God we are back and back again. Remember, keep on subscribing, keep on sharing this story and all the exclusive things that you are doing, keep on doing them. Utakuwa unabarikiwa. Na si ati nini, the story is not over. The story is still on. Ama hii homa pengine ni yule dem alinifanyia kitu. We don't know. Pengine yule dem aliamua kunimada na hata sijui. So mm, najua sielewi hata what's going on because all of a sudden homa imeanza tu kunilima, like nimepigwa na homa ingine. Guys, sijai kuwa na homa kama hii, hata haikuanza kama homa. I'm imagining hapana, siwezi sema ati ni climate change kwa sababu tukitoka Kisii I was not having any kind of thing, like sikuwa na anything, any feeling ya kusema ati nilikuwa mgonjwa, but kufika Nairobi things went higher and higher, mambo ilikuwa mbaya, but naambia we Beka, usijaribu kunitempt, like usijaribu kuja tena kwa maisha yangu, just live and leave me alone. Ukishaniachilia everything will be well. Nimekuja tu leo at least niwapigie story. Oh, thank you, thank you my fan. That is one of my fan mwenye amepita. Mr. Director, unaweza kumulika. That is one of my fans, lakini ni sawa tu. So alikuwa anatusalimia but we thank God. Ama huyo ndio yule mwenye alimake application na tujajua. Pengine ni huyo. Lakini niliwaambia applications, keep on sending them, keep on doing the thing na tutakuwa tunafurahia hiyo maneno. It's not about leo ati tulikuwa tumekuja hapa kufanya kitu maana, ni ile tu nilikuwa nime ni aje? Poa. That is one of my fans. Huyo ni fan mkubwa wetu kabisa. Kiongozi. So venye nilikuwa nawaambia, hii story imekuwa ikiendelea na most of the people have been asking me ulikuwa umepotelea wapi? Si tulikuwa tumepotea. It's all about going on with the thing. And remember, right about now kuna some of the things that we are going to do na sisi tumemaliza. It's just about, I'm sorry guys, nile niko na mafua kiasi, but the thing is that mambo inaendelea fiti. Hata nilikuwa nimekuja na Mr. Director. Mr. Director, unaweza kumwambia this is one of the plots zenye tulikuwa tunataka kubuy hapa Kiambu, but sasa si ati tunaibuy, it's that tunataka tu kuibuy, ni ile some of the funds zenye tunajaribu kuzi add hazijaingiana poa. Na so venye mambo inaendelea, najua mambo itakuwa fiti, mambo itakuwa fine na mambo itakuwa fresh, kwa sababu whatever you guys are doing is just amazing and we are really enjoying the thing. And remember, very soon nimwambie it's a list of things that are going to happen. And au wenye walikuwa naulizia about this process ya, ilikuwa process ya gani? Kuna hii process ya kwanza hii yenye watu mafano walikuwa naulizia. Okay, sikuwa nimemaliza the question handling thing, na the question handling thing sikuwa nimemaliza kwa sababu I'm still working on it, na keep on sending the questions kwa sababu hizo questions naenda kuzi list down, na nikipata zile questions zenye zinajirudia nita avoid kuzijibu, but zile zenye nitakuwa najibu ni questions zenye lazima nijibu, zile zenye guys wamekuwa wakiniuliza, zile zenye ni burning questions, zile repetitive questions. Oh, hii question yenye watu walikuwa wananiuliza, "Are you single?" Yes, mi niko single, mimi sijaoa. Kwani umeniona na bibi? If you've seen me with a lady, then you can keep on asking, kwa sababu it's not something that ime arise. Hi, you people are good?
Yes, yeah.
You good? Eh, mimi najua hao ni mafan nao. Mr. Director, utawasalimia siku moja. So pengine hata hao wametuma application lakini sijui, I'm not taking the applications right now kwa sababu we have a lot of things na nimekuambia a number of things. Au wenye wanaulizia about single, mimi niko single, but msitume applications mingi hivyo wenye mnatuma. Mtu anatuma CV tatu zenye ni yeye but anatuma CV nne. Alafu ile wale wenye walikuwa wanaitisha job ya Mombasa, it's not that tumefunga hiyo chance, but job ya Mombasa iko, and I'll be employing someone soon na nitaileta hapa live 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 live. Nita make sure mimi niko hapo. Don't remember, BrightonTheePL pia atakuwa pale. Guys, tusaidie, nataka tu BrightonTheePL one day nitakuwa namleta this area, at least akuja juu ya hii area na mambo itakuwa fiti. So the rest of the questions naenda kuzijibu later on in the next video. Thank you guys, keep on subscribing, keep on sharing and keep on pushing this. Adios. Cheers, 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 guys.